Jamani, sio kuzaa tu eh? Uombe awe mtoto aliyoridhiwa na Mola, mtoto anayemtambua Allah ndio atakaye kutambua wewe. Sio ukikutana na mama watoto kama unapiga mpira wa kona na kichwa vile, ushafahamu? Hata huo mpira wa kona unajipanga, sio? Ndio maana Mtume akasomesha kitu kinaitwa mudaaba. Ukitaka kwenda shamba lazima ufanye mudaaba. Kabla hujafika shambani useme Allahumma inni, Ewe Mola, Mola wetu, Bwana wetu, tuhifadhi sisi, jannibna shaitana, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana. Ewe Mola, tuepushe na sheitani hapa tunapolima, na kama utaamua migomba yote, basi na hicho kitakachoota ukihifadhi na sheitani. Mtume anasema mtu atakayekwenda shambani mwake akatanguliza dua hii akakirimiwa kupata mtoto, huyo mtoto hatopata maradhi ya polio. Polio sinajulikana, ambayo siku hizi zinaongezeka sindano tu. Zinaongezeka sindano, ilikuwa moja zikawa mbili, sasa hivi sijui tatu kama tano. Mtume alileta sindano ya polio karne ya 7, na sindano yenyewe ni hiyo. Lakini nani anayekumbuka wakati wa kwenda shambani mwake kusema maneno haya? Ndio mapolio hayeshi. Umefahamu eh? Hayeshi. Na watu hawaamini, wakiambiwa hii ni sindano na kinga ya polio hawaamini mpaka wapigwe lile dude tu. Kwa hivyo mzee Zakaria anasema fahabeli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaquba wajaalhu rabbi radhiya. Kwa nini mzee anaomba mtoto? Napataka hapa wa inni khiftu lmawaliya min warai, sababu ya kukuomba mtoto naogopea nikiondoka mimi, hawa ninaowaacha hawa, kama sikupata mtoto mwema atakayewalea hawa ndugu zake, atakayesimamia dini yako, hii taifa lote limeangamia. Nani aliyefikiria hapo? Katika watoto wangu 7, mmoja yuko chuo kikuu cha Mtakatifu Thomas, mmoja yuko Mtakatifu Albano, mmoja yuko chuo cha Mtakatifu Maria, mmoja yuko hivi. Nani katika sisi kafikiria wa inni khiftu lmawaliya min warai, mimi nataka kuondoka ya Rabbi, mwili ushachoka, nguvu sina tena, nywele zishakuwa nyeupe, hawa watoto ninaondoka, watoto hawa namwachia nani? Hili sijui unalijua hilo, ndio ninalotaka kukwambia, unamwachia nani watoto?